Katika ulimwengu wa roho tunatembea, na kwa sababu tunatembea katika ulimwengu wa roho, huko kukifungwa na mambo ya mwilini nayo yanafungwa, huko kukiwa sawa sawa na mambo ya mwili nayo yanakuwa sawa sawa. Mambo yasipoenda, sikiza nikwambie, utamlaumu Mungu bure, kumbe saa nyingine sio Mungu. Amen, amen, amen.
Amen.
Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mtumishi anakusalimia.
Mtumishi anakusalimia.
Msalimie tena, mwambie mtumishi anakusalimia.
Mtumishi anakusalimia.
Mwambie anasema uwe na amani.
Anasema uwe na amani.
Sema tena, mwambie anakuambia uwe na amani.
Anasema uwe na amani.
Tabasamu kidogo baada ya kukunjiana ndita. Mpe Mungu heshima kwa kumwangalia mwenzako na namna Mungu anavyompigania. Amen. Tulikuwa na somo ambalo tunajiuliza swali, ni kama swali linalosema nini Mungu anataka kwako? Ni kichwa ambacho nataka wewe unajiuliza mara kwa mara. Ikiwezekana mwaka huu unajiuliza sana, nini Mungu anataka kwako, hata ukiwa peke yako. Tuliweza kueleza, sitaeleza kueleza kwa sababu leo pia nina kitu kingine kinachosogea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo nataka tuzungumze nini Mungu anataka kwako, lakini tuzungumze utayari wa kuifanya kazi ya Mungu. Hello? Unisikilize vizuri. Nini Mungu anataka kwako? Moja kati ya vitu anavyotaka ni kuona mtoto wake anafanya kazi yake, ni kuona mtoto wake anakuwa na mawazo ya kuwaza kuhusu Mungu. Ndio maana ukienda kwenye Nahumu anasema hivi, unawaza nini juu ya Bwana? Kwa nini anasema unawaza nini juu ya Bwana? Hataki kuona unatembea tu, yani furaha yako ni kutembea katika dunia hii, ni kuishi katika dunia hii, ni kula vinono vya dunia hii. Ni kweli bata tule, ni kweli. Ni kweli tukae kwenye bata kwa namna yote ile, zikipatikana tuzitandike vizuri, lakini furaha yetu siwe kutandika hizo bata au kula hayo mapochopocho ambayo unakula. Furaha yako iwe kwa sababu una mawazo ya kuwaza kuhusu Mungu. Na tuwaze nini kuhusu Mungu? Tuwaze namna ya kumpa utukufu, tuwaze namna ya kumpa heshima, tujiungane kwa pamoja ili tuweze kutengeneza vitu ambavyo vitampa Mungu utukufu. Nirudie sentensi hiyo. Ni kweli tutaendelea, tutalima na mashamba, tutafanya sijui na nini, na Bwana atatubariki. Ni kweli, ni kweli, ni kweli tutakaa na wake wazuri tunaowapenda, sawa. Ni kweli tutakaa na wanaume wazuri tunaowapenda, sawa. Lakini Mungu anafurahi zaidi vile ambavyo mtoto wake na hasa muombaji kwenye akili yake ya moyo wa ndani ina namna ya kumuwaza Mungu kusema hivi, tutafanya jambo gani mwezi wa kwanza la kumpa Mungu utukufu. Hicho Mungu anafurahi zaidi. Au anafurahi zaidi anapoona ya kwamba hivi mwezi wa pili tutafanya nini cha kumpa Mungu utukufu. Tunapokuwa na aina ya mawazo namna hiyo, maana yake tunaifungua mbingu iendelee kuachilia, tunaifungua mbingu iendelee kufanya mema juu ya nchi. Vile ambavyo hatuna mawazo ya namna ya kumtumikia Mungu na namna ya kujishughulisha. Wewe sikiliza nikwambie, tunaruhusu giza lije litufunike. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa nini nataka niseme na ninyi? Niseme na ninyi kwa sababu ninyi mmekubali kuwa waombaji, na waombaji ni vyanzo. Sema vyanzo.
Vyanzo.
Msemeshe tena rafiki yako, sema vyanzo.
Vyanzo.
Yaani ulivyo wewe ni chanzo. Unaposema chanzo, huwezi kushangaa maji haya yanayopita ya mto Njombe, huwezi kuyashangaa. Tunakoshangaa ni kule yanakotokea. Maana ukiyashangaa huku, wakati huku yanapita yanaendelea, lakini kule ambako yanatoka ndiko tunakosema kule kuna chemichemi Mtozoni. Bila chemichemi huko hakuna maji, si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Na kama ni hivyo basi, maana yake nini? Maana yake ni hivi, sisi ni vyanzo vya kutengeneza, kama ni mikutano ya kumpa Mungu utukufu, ni vyanzo vya kutengeneza kama ni semina, ili Mungu apewe nini? Utukufu. Sisi ni vyanzo huku kanisani. Kama tunaona giza liko, tunapokuweko tunaweza kuwa chanzo cha Mungu kuangalia kanisa na nguvu za Mungu zikashuka kanisani. Kwa nini? Kwa sababu vyanzo vipo. Na ndiyo maana inastahili hivi, tunapokuja tunakuja na maombi. Tunapokuja kanisani hatuji kama wengine wanavyokuja, tunakuja tumebeba mzigo. Haleluya, haleluya. Mathayo 24 mstari wa 44. Mathayo 24 mstari wa 44. Mathayo 24 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema hivi mahali hapo: kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Nirudie, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Nazungumza kujiweka tayari. Mungu anategemea kuona watu wanaomfuata Yesu wako tayari, wako tayari kusimama, wako tayari kupambana, wako tayari, wako tayari kusimama kumtetea Yesu. Ndio maana tunaimba na pambio zingine tunasema, mteteni Yesu mulio askari. Kumbe katika Kristo Yesu kuna askari, na askari huyo ni nani? Ni mwombaji. Naye kazi ya mwombaji ni nini? Kazi ya mwombaji ni kumtetea Yesu, ni kusimama pamoja na Yesu. Wakati wengine wanasema Yesu hawamuelewi, tutokee tunaosema tunamuelewa ni nani, na tumueleze kwa usahihi. Na ndio maana kama waombaji ni muhimu sana kuwa na rafiki na Biblia, watu wa kusoma neno la Mungu. Kwa nini tusome neno la Mungu? Ili tuwe na nguvu, ili tupate nguvu nyingi. Ni muhimu tukasoma Biblia, kwa sababu kwenye Biblia kuna maelekezo. Kwenye kuomba lazima ufuate kanuni ya Biblia, ufuate maelekezo ya Biblia, sio maneno matupu ya mdomoni. Ogopa maneno matupu ya mdomoni. Ni muhimu tukaenda na Biblia. Ukienda na maneno matupu, sikiliza nikwambie, Mungu haangalii maneno yako. Mungu haangalii umesema maneno 200 au 300. Mungu anaangalia huyu amejaza neno langu kwa sehemu gani. Na ndio maana anasema hivi kwenye maandiko mengine, yeye anaangalia neno lake na kulitimiza. Amen. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mahali ambapo Yesu anajisikia huzuni ni pale ambapo na watu wanaosema wameokoka au waombaji au ni Wakristo, lakini hakuna wanachofanya. Nirudie tena sentensi hivi, mahali ambapo Yesu anajisikia vibaya ni hapa, ni pale ambapo na watu wanaosema tumeokoka au waombaji, alafu waombaji hao hakuna wanachofanya. Juzi kwenye mkesha, wakati tunaomba, tulikuwa maeneo haya, kuna mabinti walikaa hapo wawili, alafu mwenzao walikuwa naye, wakati tunasema njoo, wote wakasogea, lakini wakawa naye mwenzao akaanguka pepo hapa kwa chini.
Akaanza kujitanua na kututumuka. Unajua wewe watoto waliogopa mpaka mimi mwenyewe nikaona hawa hawataelewa chochote, ngoja niwahamishe hapa niwalete huku, nikawasogeza kule. Nafikiri labda uliona yule binti alipoanguka hapa, alafu wale wenzao walitoka naye, wao wenyewe walisimama nao pamoja, lakini angalia yule mwenzao alipoanza kujitanua pale na namna ambavyo wao waliogopa, walimwogopa kiuhakika. Okay, nini maana yake? Lakini wamekuja ni Wakristo. Sikiliza, Mungu anataka ajitukuze kwetu, ndiko ajitukuze kwetu, ndiko aonekanike. Anaonekanikaje? Anaonekanika hapa. Sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge, nyoka, mapepo ni tudogo sana kwenye madhabahu ya Mungu, jambo ambalo umepewa kusema neno na mapepo yakafanya nini? Yakatoka. Nafikiri tangu tumeanza hapa umeona, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumeanza maombi hayo umeona, si ndivyo?
Amen.
Yalipolipuka tulipoiambia yaondoka, si yaliondoka? Yalikaa yaliondoka. Na uzuri wake tulikuwa tunaomba wote. Hawezi kusema alikuwa anaomba mtu mmoja, maana tulikuwa tunaomba wote, wote kwa pamoja. Tulipoazimia kwanza mapepo yaondoke, yakafanya nini? Yakaondoka. Okay. Wale mliokuwepo jana nafikiri mliona. Tulipoanza maombi yenyewe yakatafuta kutaka kushatuka. Sasa bahati mbaya yanaondoka na mwili wa mtu. Ndio maana nikasema kakamata jamani, arudi huku ndani. Maana yake nini? Yaliona huku ndani hakukaliki. Nani aliyesababisha huku ndani kusikalike? Ni wewe ulipoanza maombi, ulipoanza umedhamiria, ndipo yakaona huku ndani hatuwezi kukaa. Ndivyo ilivyo hivyo hivyo ya kwamba tukijaa nguvu ya Mungu, ngoja nikwambie, hakuna pepo linasogea, hakuna mchawi anakutisha, hakuna mtu wa kukuroga, hakuna wa kukutishia. Msiwaogope, hata kama mtu anakutolea mimacho, na wewe mtolee mimacho, hata kama unasikia kwamba huyu ni mshirikina. Amen. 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 Shida ni kwamba tunakuwa Wakristo lakini hatujiamini. Amen. Ni shida. Na ukienda kwenye mstari tuliosoma utasikia huo mstari unasema ni wengi wa Kristo lakini hawako tayari. Ukifikiri uongo, subiri pepo lilipuke. Tuko kwenye ibada hapa. Hata wazee wa kanisa wenyewe tu wanasema akina Mwangoso, akina Mwangoso. Nenda kule. Akina nenda kule. Wanaosha kule. Unauliza kwa nini aende huyu? Kwa nini usiende wewe? Na Biblia yako unayosoma inasema mtu akionekana na tatizo aende kwa wazee wa kanisa wakafanya nini? Wakamuombee, hilo tatizo litafanya nini? Litaondoka. Lakini rahisi kusema darakita, nenda kaombee kule, nenda kaombee kule nje. Rahisi sana kukuita jina la fulani, nenda kaombee kule nje. Unajiuliza kama Biblia imetupa kinachosababisha hilo kitu gani? Ah, kumbe cheo ni jambo jingine na kule ndani ni jambo jingine. Halo, kumbe cheo ni jambo jingine na kule ndani ni kitu kingine. Sikiliza, usifurahi tu kuitwa mwinjilisti hakutoshi. Hata wakikuita mchungaji hakutoshi. Hata wakikuita mzee wa kanisa hakutoshi. Hata wakikuita dikoni hakutoshi. Hata wakikuita mwimbaji wa kwaya hakutoshi. Furahi kwa sababu unatembea na nguvu za Mungu na ngome kule ndani imekaa. Hiyo ndiyo itakayokusaidia. Siku moja juzi juzi tulikuwa tunaongea na askofu wetu tukiwa ndani kule. Akasema neno moja gumu kidogo, ni gumu kidogo. Yaani unajua unapokuwa kiongozi kumsikia kiongozi mwingine anaongea neno, unalifikiri mara mbili mara tatu. Akasema Bwana Kajange, unajua kama utavamiwa, kwa mfano unavuka ni barabara, alafu gari linataka kugonga, huwezi kusema kwa jina la Moravian toka. Aliyekuwa anazungumza ni askofu. Huwezi kusema kwa jina la Moravian toka. Shetani hawezi kuogopa jina la Moravian. Nikwambie ukweli. Kwa maana yake alitaka kuniambia kwamba usiinvest sana kujiweka kwenye Moravian, invest sana kutembea na Yesu. Ndicho alichotaka kunisaidia. Na mimi nikwambie, usiinvest sana au kuwa na kundi la watu ukafikiri umekubalika. Hata kama wakikukataa, unaweza ukajikuta wanakukataa, lakini Yesu Mwinjilisti, tukiinvest sana namna hiyo imekula kwetu. Tuinvest sana kwa sababu ndani yetu nguvu ya Mungu inakaa na shetani hawezi kutusogelea, na akitusogelea anacho kipigo. Huku ndani sisi ni akina Tyson. Sema Tyson.
Tyson.
Sema tena Tyson.
Tyson.
Yaani huku ndani tuliokaa huku ni akina Tyson. Kwa nini akina Tyson? Kama tungekuwa Tanzania tungesema huku ndani ni akina Mwakinyo. Wale wanatandikana ni ngumi, wengine hawajui hao wanafanya nini. Wale wanatandikana ngumi, wanapigana ngumi za kimataifa. Mwakinyo hawezi kupigana ngumi za hapa, anapigana za kimataifa. Mashindano yake ni ya mataifa, nchi na nchi. Utu twingine tunapoanza kupigana hapa, tumeanza hapa hapa Tanzania, kamkoa na mkoa, ka hapa na hapa. Lakini yeye Mwakinyo akitaka shindano lake ni la nchi na nchi, na anapiga na unakuta na wimbo wa taifa unati Mungu ibariki Tanzania, afu Mwakinyo amesimama namna hii, afu baadaye anasogea, kumbe ni mmoja tu, alafu anampigia wimbo wa nini? Wa taifa. Ngoja nikwambie, katika Yesu Kristo sisi ni makomando katika Yesu Kristo, na kwa sababu sisi ni makomando, tusiendelee kuacha mambo yanaharibika wakati tupo. Watu wanaumwa tupo, watu wanakufa tupo. Oh, watu wanafanyiwa roho mbaya hawaolewi, na wale watu wenye roho mbaya wanawafanyia, wanawashiba, hawaolewi, hawaowi, tupo. Alafu tunaimba tambarare kwa Yesu wakati watu hawaolewi. Tunaimba tambarare kwa Yesu wakati watu wanatakiwa wawe matajiri, sio matajiri. Huku sisi tunaimba tambarare kwa Yesu. Yesu akicheki namna hiyo kwenye mbingu, anaona hawa, nadhani, anaona hatujakamilika, na anaona utayari wetu ni kidogo, tunapaswa kuwa tayari. Na ndio maana ngoja nikwambie, aisha, hata kama mtu alikuuzi msamehe bure. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa hiki kikosi kishikamane. Kikosi cha makomando kikishikamana hakuna wa kukamata. Ukinikamata mimi umechokoza. Ukifikiri uongo, yani nikikamatwa.